Mi nilikuwa na feel tununue a second car.
Niliwaambia that I have a good news. Kuna ka place nataka kuwapeleka. Nasikia hata Bebe Mpenda ana agree. Twende.
Haya, tuishie.
Ndugu zangu, mida imefika.
Kai.
Aya, tuongee na Obinna.
Yeah.
Ningepata wapi hata kama nikikwama, mimi najua kwako mimi niko sawa.
Moyo, Bwana mimi nakupa wangu moyo. Fikira zangu zikifika mwisho.
Okay, be careful aki.
Kwi, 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 kwi. Kiangaiwe. Kai, karibu nichome.
But tena imeiva poa. Oh my gosh.
Nilikuwa nimemiss kupika. Ndio Christine amekuwa akifanya job poa huku. Hujamaliza?
Almost.
You're almost?
Unajua lazima tukue tudogo. Okay, tudogo kabisa.
I think my nyama yangu ndo nitahave kuzima.
I think it's ready, si ndio?
Basi nikungoje.
It's just the cabbage.
My meat is ready. Ugali is ready.
Yeah.
Sasa ndo umebaki. So, juu ya story in the meantime, uko aje?
Eh? Mbona niangalie hivyo? Umekuwa Alejandro.
By the way, unajua hii trip imefanya nikupende.
Oh, me too, babe.
I think tume spend time pamoja.
Yeah, 2 weeks.
Okay, mimi if I was to be asked, I feel like leaving the baby was such a big risk, but ilitufanya to bond, tukuwe na time pamoja.
Yeah. It was, yeah. More.
Nikujua, unajua sijai kujua uko hivi, by the way unakaa fiti.
Oh, umekuwa ukinilenga by the way.
Sijai, by the way mimi nimekuwa nikidhani tu niko na ule Nina ule.
You saw the other version of me.
Yeah.
But pia mimi I saw a very different side of you while tulikuwa huko. Kai. Actually niliona ewe ni ay, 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 venye ulitupaga huko manze.
Ah, mimi ni chali hatari, chali smart. Ah, mimi ni chali smart. Si ndio?
Tupea song na watoi wangu.
Kaya sijui kama nilikuwa nadhania sijazima hii. But we had so much fun by the way.
Yeah, me I really enjoyed.
Richie amesema anakam. Where's my phone?
Ako how far by the way?
Richie anakam. Amesema tusitoke, tusifanye anything else.
Yeah.
So we are waiting for him.
Yeah.
So I just thought in the meantime tu nikujulie hali. Unalia na hiyo si kitunguu.
Me I'm doing Asili.
Oh, she's crying.
Nini, I'm not crying. I'm not.
Oh, it's okay.
Mimi nakuwa na hiyo kitu. I'm not crying.
It's okay. Imagine it's okay. Just calm down too.
But I'm so happy.
How are you? How are you?
I'm good.
Uko sawa?
Eh, kabisa.
Hey.
Actually, one thing I love about our UK trip, yani it made me open up so much. Like mentally, I feel I've really changed.
Yeah. Yeah.
The way I view life is just so different. The way I view our ministry is so different right now.
Yeah.
Like I feel like God ali stamp something about our ministry, about our, it was such an affirmation about our marriage.
Yeah. Yeah. Yeah, it was such an affirmation.
There's just a lot that opened up.
Hey, we spent time.
Oh my God.
Guy, unaona kama unajua hufai kupata nini ball before nini 1 year and a half.
But nani alisema naweza Judy Boni aliniambia ati it's possible.
Umekuwa ukimeza dawa lakini.
Ama
Guys, sisi kama accident.
what if God decides to just give us a second born?
Tupate mtoto. Do we think we are ready? I feel like most parents wanaanzanga kutamani mtoto wa pili after mtoto wa kwanza ako 2 years and above.
Oh yeah. Actually,
After 2 years sasa mtoto anaweza join shule, so we can now have another.
yeah. And also it's good to at least bond with the first child.
Yeah.
Usilete mwingine haraka sana, mwingine aanze kufeel left out.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, because now baby Mpendwa sasa. So today we were supposed to go to Dr. Thuo, but baby Mpendwa
Yeah.
Anafaa kwanza weaning.
Anafaa kuanza weaning. So wacha tusikie Richie anataka aje.
Acha tusikie kwanza because I'm also curious.
Then yeah. Then tomorrow call Dr. Thuo, mwambie sasa we won't make it today, tomorrow.
We are ready. Yeah, kesho.
Yeah.
Acha si nimwambie sasa leo juu na feel kama pia no, like nimwambie tutaweza kumake leo.
Twende leo leo. That's what I'm saying. I'm saying leo hatuta make. Mwambie tunaenda kesho.
Yes.
Atupange sasa mtu story ya baby Mpendwa.
Nitamwambia.
Because baby Mpendwa is about to get 6 months. Anza sasa kufeed. Tujue kama tunaanza na avocado ama ni yogurt.
Tuliambiwa tuanze na over, atakikubali over, that's it.
Yeah.
But we need your guidance by the pediatrician.
Unasikia simu yangu ikilia? I think ni Richie.
Tusaidie. Anza kwa amefika?
Malizia, chami ni kama.
Okay. Alrighty.
Haya.
Ehe.
Hey, Mbesire.
Haya.
UK, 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 UK.
Wapi kelele ya mdosi?
Nilisikia UK in it.
Yeah.
UK in it.
UK.
Hey, in it, in it.
Hakuna kufanana kufanana.
Banana, ah,
Ah, UK
But the part ni
no.
ilibamba.
kali, babe.
Thank you.
Sana.
So guys, manze, yani najua kila kitu imeenda fresh.
Eh? Guy, my God.
Sana.
Na niliwaambia
Kulibamba, kulibamba.
UK ilibamba by the way.
tuache story ya UK, tushaona videos.
Guy.
Mmetusumbua. Tumeona videos. Niliwaambia that I have a good news.
Okay.
Na the reason nilikuwa nataka kuharakisha sana because najua mko na do.
Eh.
Ai.
Okay, hatutadanganya by
Mko na do.
Anyone akienda majuu ako na do.
the way. Eh, hatutadanganya.
Mmepiga, mlikuwa na merchandise, mmepiga shows, nimewaona manze.
God ametusaidia.
Okay, yeah, God has been
And I know, najua hizi vitu.
God ametusaidia.
good.
So guys, niliwaambia niko na good news. Na hii good news, something that nataka uinvest.
Yeah.
Okay.
Ah,
And something ni poa, something that for now mnaweza ipata na do poa, and then later ni land.
okay.
Si nilikuwa nawapeleka last time kwa land.
Ah, okay, ulikuwa umetushow.
Oh, yeah.
Na najua now this is your prime time. Na every time wasee wako na prime wana making a decision mbaya mbaya, wanakuwa na hype ya life.
Yeah.
Yeah.
Unaona mlinunua Volvo, Mesh juzi alikuwa anasema anataka kununua Vitz ya kwenda soko.
Tuna need wewe bedhe ndio ulikuwa unataka babe, si ndio?
Ah ah,
Mazda 2 ama
Wewe unataka, tulikuwa namuuliza kama alikuwa anauliza kama gari ndogo ya kuzunguka zunguka ama
hapana.
yeah.
kubwa yenye ni machine ndio Volvo ibaki ikiwa baby girl.
Yeah.
Mi na feel hii ndio time ya kuwekeza. Because every time God anapatianga msee opportunity ya kujijenga na life, and it's good ukuwe na marafiki watu around wenye wanawatch.
True.
Unajua mi najua do mnaingiza saizi.
Si moba hata vile unaiweka manzi.
I know.
Ay, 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 ay.
So kuna ka place nataka kuwapeleka. Stori za UK na nini kujibamba tutafanya later.
Okay.
Tulikuwa nataka kuku. So here's the thing.
Ah, ah, tulia. Tulia.
Huo ni baby.
Nasikia hadi Bebe Mpenda ana agree. Anajua anko ako area.
Angalia hivyo.
Kai tulikuwa tumemiss haki.
So guys, niko na good news.
Mbona uko na haraka hivyo?
Niko na haraka.
Hey, mambo inaenda mbio huku.
Life inataka hivyo.
Ala.
Hai. Hey.
Mambo inakimbia.
Hadi Devi anacheka.
Ai, sijai kuona ukiwa hivi.
Mi sitaki muingie kwa hype kwa sababu najua saizi mtafikiria kuchange TV, kutengeneza nyumba, sijui kununua nini, sijui malize do.
Yeah, David. Ndio tulikuwa na hizo mipango, guy.
Yeah.
Na maybe this opportunity
Kwanza hii carpet inafaa iende.
Manzia.
mchange carpet, sijui mchange viti, muhamie sijui nyumba ya 300.
Ah, iko hama nayo. Hey, we found the best house, ndio?
Yeah, tunataka kwanza tu renovate hii hao pole pole.
Ah, ah, tulieni tu kwanza. Mi nataka kuna place fulani nilikuwa nishawapeleka last time and that
Yeah.
Yeah.
place is prime sana.
Hiyo place ni poa. Tuliona. Okay, mi nilipenda to be really honest. Ni vile sijakuwa na hiyo mind ya ku.
It's a nice place.
Nikwambie kitu moja, saizi unaweza nunua land ya 200 in the next like two years iko 2 million, na ukinunua gari saizi ya 2 million, 2 years itakuwa 200.
Oh yeah, definitely. Definitely, yeah.
Sisemi kubuy gari ni mbaya, but it's good we balance.
Yeah.
Now that already mko na gari na mko na gari poa, Canon Motors waliwasort nini nini, so ni poa pia hii side ingine muinvest.
True.
Hiyo place ni place kai.
Yeah.
I
But then Richie ameshinda akinicall hadi kuna time alitutext, "Nyie kwani hamrudi nyinyi?"
babe,
Wewe mliamua kubaki UK ama kunaendaje? Richie anauliza. Okay, I saw the place.
Nunueni hiyo place.
The place is really nice actually.
it's not bad.
Yeah.
And then unajua investment saizi kwenyu ni poa sana cause you're still young. Msianze kuinvest na kia maiki imesonga mnaanza
Kuzeeka.
Tumezeeka, yeah.
kukimbizana na time. Saizi mkiinvest, first of all mna secure your future, number one.
Yeah.
Number two, baby mpendwa.
Oh wow, yeah.
And then unajua land Land, by the land inakuanga poa kwa sababu land inaweza kuwa for speculation, mnaweza uza later.
Mm.
Mnaweza amua by the time baby mpendwa anafika 3 years anaenda international school, mnaiuza 5 million. Mnaweza amua kujenga hapo, ni future mkijenga.
Ah. Mm.
Nao saizi mnajua kujenga kwenyu ni rahisi sababu do
Yeah.
Yes.
inaingia hapa kule.
Mm.
So mnaweza amua kujenga, mkijenga hiyo land inaweza kuwa ni investment na pia inaweza kuwa ni home yenyu.
Mm-hmm. Yeah.
Eh, niliona hiyo place msee anaweza jenga. Babe, unishaitaka kujenga tule tu structures kitu kanakaa poa, mbao ya mahogany imekaa hivi, alafu tuweke kicontainer hapo.
Of course. Eh. Eh, yeah.
So mi nataka twende kwa sababu bei ya saizi ni poa.
Yeah.
I know you guys can afford now na mnaweza buy kadhaa.
Sahii wanauza na how much huko?
Sahii ni 650.
Eh.
Na the last kuna mtu nilinunulia
Hiyo inamaanisha ni kuclear hiyo do yote tulimake huko.
mna 650 nyinyi.
Haki ni kweli.
Hii mko na doe.
Asi tulipiga hiyo event huko, after that tukapiga burial, tukauza merchandise.
Oh my God. Yeah.
Yeah.
Amkosi mita 2 hivi, mita 3.
Ah, mita 2 uongo.
Hey.
Eh, mita 2.
Sikwambii ndo mnipe.
Kwa hivyo watu wanadhania tuko na madoo haki.
Ah, mita 2. Watu wanadhaniaga mita 2 uongo, but hatuwezi kosa so 6, so 7.
Oh my God. Yeah, hatuwezi kosa sana.
But tulikuwa na plans nayo.
So hiyo place ni 650.
Mm.
Plan gani? Nunueni hiyo shamba. Nikwambie siri ya hiyo shamba Kenya watu wajui.
Mm.
Imagine unaona ile Greater Eastern Bypass, wase watawatch video watacomment na waconfirm.
Mm.
Inashikanisha Mombasa Road, Kangundo Road,
Yeah.
Guy.
Garissa Road, Thika Road. Na penye nawaambia mbuy shamba, hiyo barabara inapita hapo.
Mm.
Si uliona?
Kai.
Kama tuende.
Mi na feel twende saa hii. By the way, the reason why nimecome immediately, sikuwa nataka mu waste do, kwa sababu najua hiyo hype ya usanii status, sijui Mesha ameenda amenunua manguo
Eh.
Unaona ulikuwa unataka tuvae.
manguo.
Basi kubuy shamba si tunavaa tu simple tu.
Eh, si tumeng'ara huku ni katu.
Sasa ameniambia tuvae, tung'are.
Niliona Mesh ati amebaiwa manguo UK.
Mm.
Eh, hakuna kitu tamu kaa hiyo. Hii trao ni ya huko.
So msikuja hapa.
Hii ni ya huko pia.
Yes, eh.
Hii ni ya Evolve.
Eh, ni Evolve Fashion, yeah.
Na ni kali.
But hii ni ya huko.
Mm.
Hizi nguo una kung'ara ni poa, everything ni poa, but guys to try to discipline na life.
We. Okay, but there you have a point.
So please twendeni mnunue shamba.
Unatoke sahi sahi.
Yes.
Ai.
Ay, we tu watch ka movie manze.
Acha tu.
Hapana, twende.
Ai, uko serious?
Tu watch ka movie, umewatch.
Ama mnipe hiyo domi niende ninunue
Ooh, my God. Okay, though your deal inakaa poa.
Okay, it seems like a, but this it's a really, it's good, it's a good thing that tuna, so I don't know.
It's a good deal.
What do you think?
Well, it's a good
Because it's a good thing to do.
Yeah.
thing, but na feel maybe tunaweza tupea basi leo to think
Tulikuwa na plans zingine.
Hapana.
out, tuongelele hiyo story.
Najua, wacha nikwambie, marafiki wazuri ni marafiki wa kuambiana ukweli.
Oh yeah, we need time to think.
And we appreciate that, by the way.
Mi sitakuchocha tutumie hiyo do, sijui mtumie hiyo do na nini.
Mm.
Baby Mpendo in the next 3 years anaingia shule.
Kaya.
So guys,
Guy.
We, hizo ndio ma realities.
ma school fees mnajua tu, niulize.
Guy, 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 guy.
Hey, we unatuambia tunasema hey.
So guys, this the time. Mesh nilikwambia, hakuna haja uanze kung'ang'ana kuget home ukiwa almost 40.
Yeah.
Mm.
Yeah.
By the time baby Mpendo analeta mabill zake kibao, mko mmepunguza ngori, mko na advantage.
Yeah. Mm.
Mko na advantage kubwa sana. Ana confirm sema ya.
Nasikia hata ndio huyo anaongea.
Kwa
Twendeni tununue shamba.
Ai, nilishika aje na
guys, sahi sahi.
Yes.
wewe?
Nataka kwanza mkuwe neighbor.
Nini mpenzi wangu?
Niachilie.
Kwanza naweza taka mnunue mbili.
Wewe umeshabuy?
Ooh.
Njoo watu wengi wa shamba wanatuambianga na hawajabuy.
Sasa niko na 4, tulikuwa na 3.
Ati nne.
Tulikuwa na 3 hapo.
Oh, last time by the way nakumbuka wewe na Rena
What?
Na tukaongezea, tukaongea naye, tukamwambia tunataka hii next, but hiyo next tumewekelea only 100.
mlichukua comment.
Mm.
Six, unajua shamba ya 650 ni poa.
Shamba ya 650,
Ni
Na ka hot cake
alafu unajua
shamba poa.
kabisa.
kitu napenda hiyo place, not far from Nairobi. So it's a
Mm.
Eh, nakumbuka last time venye tukiwa hapo tulipiga hivyo tukaenda hivyo tukatokea kwa zile nyumba zinakuwa karibu na Great Wall.
place inaweza kuwa home. Yes, bas.
Mm, yeah.
Piga hivyo. Hizo nyumba zinaitwa aje, Devi? Mbona shida nikizisahau?
Kuna ma estate mingi hapo.
Zilikuwa mzee mzee hivi but ni kama tushaitaka kuishi hapo.
The try kunini.
So mimi nawapangia mko na 3 million saa hii, mmetoka nayo UK, savings zenyu.
Si three. Tuko na okay, guaranteed. Maybe ka tushaikula kula sasa imebaki so 6.
So sita ni poa.
Eh, tuseme at least tuwezi kosa nini.
Mnaweza ekelea punch ubakie na so, lakini si mko na do ingine. Hiyo do ya UK ekeleeni yote.
Mm.
At least semenge UK in it ndio ilibuy hii shamba. Eh?
Kai, okay.
By the way, hakuna kitu tamu kama hiyo juu nakumbuka ile time you were pregnant.
Mm.
Hiyo time God alitupea favor and that's how we got to afford our car.
Yeah.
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 We, haya.
So twende.
So tunaweza semanga hii favor yote ya UK tukaamua
Ilituletea.
Tukabuy hiyo land.
tushike shamba.
But me I still feel before tufanye hivyo we, yeah, na tuliipenda actually.
Okay, we saw the land by the way and we saw the amenities ziko hapo, but
Mm.
Kuna international school hapa inaitwa Fadhili.
hai kama ni juu.
Ai.
Oh, eh.
Eh, kuna international school inaitwa Fadhili.
I think hiyo kwani tulipitia njia gani hiyo siku?
Hiyo uzuri ya hiyo shamba, access ni mob. So I think the first time tulienda na wewe kitambo, ilikuwa usiku, tulipitia Nina anafaa aende. Kuna in fact mimi naweza hama saa hii na nijenge huko kwa sababu kuna
Ala, kuna shule
Ah, mi
international.
already?
natakanga ile idea ile ni show.
Hiyo idea ingine.
Tu vitu afu tunaenda hapo tunatulia, tunapika super.
Super.
Kuna Fadhili International School na saa kuna pia primary school ya gava.
Wow.
So kama unataka mtu aende shule ya gava iko hapo, na kuna Fadhili na university kuna Daystar.
Oh. Yeah, iko set.
Twendeni manze, we go. What do you think?
You were saying? Me, I feel like I support what you're saying.
Hey, deal ni too good.
Yeah, it seems like a good see, okay, I thought ni tunaenda kufanya kitu ingine.
Yeah.
Kama ni hiyo, I think that's something maybe we can give us like like 12 hours.
Maybe we can take, yeah.
Like
Ay, wacheni manze, msitumie do.
Tuifikirie, then sasa tuamue once and for all. Tuongee kama familia.
Msitumie do.
sati hatuko interested, like tuko, of course hata nilikuwa interested ile kitambo.
Tuongee tu tujipange, we see.
Tuangalie finances zetu ziko aje.
Ziko aje.
Ai.
Bado mbona unadhania tumejaa madoo, tumetoka hiyo
Mmetengeneza do. Unajua hiyo time mlienda UK for how long?
2 weeks.
Tumekaa 2 weeks.
I
Ilikuwa tukae one week, God akakuwa faithful tukaextendiwa.
think hiyo 2 weeks nimefanya job mbili peke yake.
Awe, wewe unajua wewe hatuwezi jicompare na wewe.
Sasa nyi mko mafutani. Mko mafutani.
Wewe.
So twendeni tununue shamba, sawa?
Niko willing.
Twendeni.
Tupe leo. Si ndio Devi?
Aki, by the way, we
Unajua hiyo shamba next.
Tupe leo hata tu watch movie, tutulie.
Unajua mimi nili make sure nikamwambia hiyo line.
We tumo.
By the way, acha nikwambie kenye nilido, wameuza shamba mingi sana. So nikamshow hiyo line a spare like four.
Yeah.
Huku kwingine ziko mingi. Kuna siwezi taka wapatie opposite.
So ukimwambia hivyo atatulipisha? Hiyo kuhold.
Nilimwambia a hold kadhaa, tuombe Mungu juu mimi nataka tukue na mingi hapa.
So tusipobuy atatulipisha bado juu ya kuhold.
Baini moja, lazima at least uoneshene.
Oh, yeah.
Sasa unaweza mwambia si hold tu next.
One day.
Ndio pia huwezi jua life ikichange. The good thing, hiyo place ukitaka poa, hiyo place inaenda kugrow haraka sana. So the more una get more, the more uko na advantage.
Yeah.
Kwa sababu ukinunua moja, hizi zingine ziuze, hutashikanisha. So mi prefer wase wanabuy, alafu wase wanakuja wanashikanisha nne.
Na nimeona wasee wengi wako interested na hizo maplaces.
Wase wa diaspora wanabuy sana.
Yeah. Wasee wengi hata tukiwa huko kuna watu walikuwa wananiuliza.
Yeah.
Sema kuna kitu niliona mlipost.
Yeah.
Mtatuambia about it, nikawatuma kwako.
Sawa guys, so mi niko nataka
Mi naona tupatie leo tu relax hata tu watch movie, tukule.
Tuifikirie tu
Hata si ndio hata tumepika.
manze aki.
si basi mzime hizi kamera mniambie za UK na pia mnijengee ka kitu.
Tukule mazee. Sawa, tuzimeni.
Tukurushie ka kitu.
Tuzime by the way, tulikuwa tumehata hata kupiga mastori.
But hiyo ni nini poa? Hiyo story.
Nyi mmekaa manze.
Imeba guy.
UK
Yesu.
Kumebamba mbaya.
Ah, yuko ni kupoa.
Hai.
pesa naye.
Nani amekusalimia Boni?
Manze nimewafollow nini na like vitu zao, mmeni introduce kwa wase wapoa.
Apostle Boni. Apostle Boni. Kwanza huko watu walikuwa wanasema Richie akikuja huku, we utafanya vitu safi sana.
Sana.
Twende.
Mambo za videography, photography.
Yeah.
There's an idea I have.
Ah, nice.
Hizo za ndani.
Because we need to, you see that place, Pastor Judy alikuwa anatuambia hiyo land ana feel imetu accept.
Za ndani.
So once the land has accepted you, you need to keep giving and giving and giving and giving.
Oh. Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Kwa sababu some places ama some scenarios unataka kufanya kitu uko nayo, but ni kama ile story ya nabii ana heshima kwao.
But ni kugumu.
We want to give but saa wakutaki.
Yeah. Yeah.
But if imeku accept, that's the moment we need to do a lot there
Yeah. A lot.
Yeah.
in terms of music, content creation, production. Kuna wasanii wengi guys, if you, oh my God, if you're
Si twende UK.
Ai, inaweza bamba.
in UK na maybe hatukupatana ama nini unafanyanga music ama uko into content creation
Yeah.
Yeah.
or any of the sort. Tony alikusalimia, Tony Watahidi hi.
Ah, big up, big up, big up, big up, big up my G.
Bro, yani kuna vitu mob, kata hiyo kitu David tuongee.
Tuongee hii kitu.
Kuna vitu nyingi we need to just
Eh?
We have a lot to share.
plan and do.
Yeah.
Kama hii. Haya, cha gari ioshwe.
Yeah.
What do you think?
Yeah, ioshe by the inakaa kona kavumbi kiasi.
Si ndio? Mbona unakaa huko happy?
I don't know, are we doing the right thing?
We are.
I think nakwanga na a lot to think about when it comes to us letting out money.
Hebu twende pale tuongee.
Twende?
Ndio? Gari ikioshwa.
Okay. Okay.
Unajua babe, sikia. The thing is, sahi we need to be very careful.
Yeah.
Any money we get, every little money we get. Someone was telling me, I don't know how true that is, that kukaribianga elections, pesa hupotea. So every little money we get, we need to invest wisely.
Well, yeah, it's true. But babe, to be honest, you remember juzi I was telling you we need a smaller car, but that was so serious. I feel like tukipata hiyo small car right now, it will make more sense other than shamba. I don't know.
But wewe umechanganyikiwa. See, you were saying Prado tena.
But as in another car too, a second car. Whether we'll agree on the Mazda or I see deposit Mazda to ni deposit tuseme 700, I think.
But 600, 700 hatuwezi pata Prado nayo. Mazda ndo tunaweza chukua saa hii, but Prado.
See, we get that Mazda. Because Mazda 2 is perfect, babe, honestly. Una feel like shamba ndo tuna need sahi.
Okay, we need a car, but then we need a second car. Juu ya nini?
It's more important for us now. Because me, I feel like I'm ready to now have like a car.
Okay, let's do this. Let's ask ourselves what's a priority now?
Yeah, what's priority? Yeah.
Yeah, we definitely need a smaller car. Ndo hii ndo Volvo ikue like baby, ikue inaitwaje?
Like now. Baby girl.
Ikue baby girl isiharibike haraka. But sasa like priority na feel like cause God atatu bless tutapata more money. I feel like
But no, babe, decisions lazima to make tukiwa wise. We need to make wise decisions. Like we need to think shamba, like what's more important for us now. Juu the more tunaenda na Volvo hizi ma places tunaiharibu.
tunaiharibu.
So we need like a car yenye inaweza enda for errands.
Sasa tufanye aje? Tuseme aje? Zote ni important.
Yeah.
But for now, now, now.
What can we start with?
Cause leo nani ana come na ata need answer Richie. Ana come tu sai sai.
Wewe na very kwa zako
Hata sidhani aingie home. Situoshewe tu gari atupate hapa.
Cause
So mimi na feel let's go with the shamba because it's not that expensive. Nasikia ni 6 650. Juu hii story yote tutaweka kwa YouTube, tunaweza ongea na wao watupatie ka discount or something. Si ndio? Because everything we put on our YouTube we usually charge. So God anaweza tusaidia hapo babe, tunaweza end up kupata shamba na tubaki na do kidogo tuwekelea gari.
So like what's the plan? Ama tutajua what's the plan in case we get the shamba, what's the whole plan?
So we can decide to build.
Ama just getting it.
We can decide to build. Unajua babe, dunia inaweza isha.
Unajua venye unaonanga siku hizi watu wanachukua tu shamba wanazieka ni kama ni wanazisave.
Imagine. Aya, sikia, the reason why that happens is because ukibuy shamba mbali sana, watu wengine wananunuanga hiyo shamba ndo wauze later.
I don't know. Yeah. True.
But kama shamba like hapa Lukenya si mbali.
Yeah. Yeah.
Like tukitoka hapa mpaka hapo sasa ni one hour. So si mbali. So we can buy it, then we start talking to people. Akina huyu Centonomy, tutafute Centonomy, tutafute si wanaongeanga stories za business, how to spend money, how to use money.
Yeah.
Tuongee na Jemo pia, Jemo anajua story mob sana za do na Felix. Tuongeonge tu na some few people here and there.
Because babe, honestly,
Tujue kama tutafanya farming ama tujenge ka cottage ama whatever.
yeah, that would be amazing, babe. Because me, I think also what na feel na ni stress kidogo ni kununua shamba afu tuiache hivyo.
Alafu ikae.
Like I like kama tunanunua tunafanyia kitu. Unaona I'm like no akaa tunanunua na tunaanza kuwork.
Fanye aje? So we najua ukumbuke vile hiyo shamba inakaa. So tuende saa hii. Si bado tujalipa, tuende tuione tena ya mwisho.
Tuione. Yeah.
Then you tell me.
Yeah, I think that would be good. Okay.
Sawa?
Yeah, I wouldn't mind kuiona by the sawa.
Yeah. Yeah.
So tunangoja Richiana kama hapa.
Yeah, acha nimpigie.
Umemwambia kama hapa. Okay.
Enda kunywange kitu kasoda.
Sawa.
Mtumishi. Oh, hata nimewaona. Msiende home, simamieni tu hapo. Come. Aha. Aha.
Hi guys manze, hope you remember the last video we did with Wapendwa Muziki ni kuwa convince wa invest. Now ndio ile time yao wana make mado, wameshika shilingi hapa kule, na maybe hiyo do ni mob, but hiyo do wanaweza itumia na isha yote. So mimi furaha yangu ilikuwa that I want to see them wana do something yenye inaweza wa help later. Itabidi wame tap in kwa hii futuristic. So guys, niko hapa niombeni, andikeni kwa comment section that watakubali idea nimewapatia, ndio pia watengeneze baby mpendwa future, si ndio? Wacha to meet. Ukiona nimevaa hivi juu ya hii ni look, we are ready to invest. Wacha tuende, andikeni kwa comment section, wapendwa muziki, wapendwa muziki, invest, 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 invest.
We, ya Richi sasa.
Acha yakae hapa mbele.
Finally, finally.
Guy, sasa poa sana.
Mama mpendwa, mambo.
Nimemrusha huko nyuma.
Lazima tukaa hapa mbele kama wazai.
Ndo tupige. Sasa unajua si ndo tunaona mbele.
Aya.
Yeah, man.
Si ndo tunaona mbele.
Lazima tutap kwa hii feature.
Unajua internet itazimwa.
Lazima tutap in kwa hii feature.
Babe, kuna time Richie alikuwa ananiambia unajua 2 years to come
Yes.
2 years ijifika.
internet itazimwa.
So utakuwa umejipanga aje?
Internet lazima ujipange kwa ground.
Nakwambia ukikaa na wazee wanakuambianga vitu, inabidi ujipange, unajipanga, unanunua mashamba.
Lazima ujipange kwa ground sababu you never know in the next like 2 years nini ita happen.
Yeah.
That's why nilikuwa na push mbaie shamba.
Yeah.
So saizi mko na maganji.
Nimeshaongea na Nina. Twende tukikwambianga kile tumeongea.
Twende. Alright.
Haya tuishie.
Tuishie. Hey guys, sina washow. Ay, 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 ay. Babe.
Wa
Unaona?
Kai.
Unacheki eh?
Unaona?
Oh my God.
Hata sijazima hazard.
Furaha.
Ah.
Unaonaje baby?
Furaha. Hebu nipiki.
Eh?
Kai.
Babe, what do you think?
Kwani Richi alifanyia kitu hii shamba? Mbona inakaa different?
Aje?
Inakaa tu different. Hizi mawe zimetoka wapi?
Si wanajenga.
Nani kina Richi?
Kuona video yao?
What? Ukweli?
Hawezi jua nini wanafanya.
Kai, mbona inakaa different?
Maybe ni hao yao ama ni kitu commercial or whatever.
Yeah.
Ah.
Kai, wait. I don't know. Mbona naona kika.
Hata hapa si unaona hii place yao walitengeneza.
Oh, kuna kitu amefanyia fanyia. Nilikuwa ame clear clear.
Wame clear, wametoa bushes nini.
Oh. Wa, okay.
Babe, it's our time. Hii ni nini kwa hapa? It's our time.
Kai, think ni glue.
Hii wig inakwanga yako.
Eh, manzi.
Sema imagine uki own wig, uown gari, uown shamba.
Okay, it's gonna be nice.
Hey.
Okay, napenda hii mandhari by the way, inakaa fiti.
Tumetake how long? Hata hatujamaliza story zetu.
Ija take long. Yeah.
Baby, imagine us owning a land.
Kai.
Na ni land prime. Na ni because this is the only opportunity we have. Hii place ni Chi alikuwa ananiambia anasikia fununu.
Yeah.
If people discover this place, watu wengi wakidiscover nini zitapanda juu ya barabara, ananiambia inatengenezwa.
Yeah. What?
Nimeona wanaichimba.
Sio ni big deal hiyo.
Alafu mimi niko na plans manze babe. Kai, unajenga zile ma life in the village eh.
So nikuulize babe. So in case we get this shamba, tunaanza kufanya kitu.
Sikia. Hii ni place yenyewe tunaweza decide maybe tujenge ka cottage ama tuweke mambuzi ama tujenge hao yetu tu ya kusemanga every Saturday babe tunakujanga huku tuna relax tunafanya mambo yetu.
Oh. Ah. Kai. Ah.
Unajua saa zingine si lazima shamba ununue for investment, saa zingine unainunua for securing your future.
Yeah. Very true. Yeah, and your family's future.
Tunajenga ka structure, tunajua we have a home not far from home, 1 hour.
Yeah.
Siku pia
Kwanza hii place ni poa. Wow.
tukitaka tunaweza amua turentishe, tukitaka tunaweza kuwa tu yetu tu, si lazima ikuwe ya biashara.
Yeah. Iko yetu ya kujibamba. Because I love you every Saturday, every Saturday.
Every Saturday we come, tuna watch my movie, tuna without the kids, just me and you.
Yeah. Kai, because I'm mandhari, but I don't know. I just love this. I love the mandhari. I love everything about it. So, Kai, so
Alafu hiyo nyumba tunaijenga vile tunataka, tunaweza jenga kistructure kila kasikia, tuweke zile ma statue za ndovu nini.
6 hours, like we can. Yes. Everything we've been wanting to do.
Alafu tuimwagilie maji, yani tupande miti, tupande tu maua. What do you think?
Kai, it sounds nice.
Hebu tuende tuulize Richi anafanya nini, atupange sasa.
Inaka.
Tanisho. Uko sure na hiyo bei? Oh, nimeget juu ya transport zinatoka tu hapa. So mawe kila kitu, mchanga na simiti. Sawa.
By then nataka nikikuja next week nikute materials zote basi mmemwaga hapa. Tupige hii kitu mbio mbio manze. Sawa manze, sawa. Okay.
So wadosi wetu wamekuja na jiko, makaa, kila kitu.
Ai,
Wao wamejipanga na mama wanataka kuchoma kuku au mbuzi.
siniambie. Sasa sio ndo mambo yangu.
Watapata wapi? Tunaweza organize tu hapa hapa haraka haraka.
Wasee wengi wanafuga huku mbuzi.
Na kama nani na nani wafikira kuku wenye wamenona vizuri yani.
Ule wa pale juu kuku mwenyewe ako na zigwembe.
Minofu, mbuzi, mgua.
Kila kitu. Kila kitu inaweza patikana. Sasa niamue gani inaweza iva haraka haraka. Kama ni kuku, juu mbuzi itatuchukua.
Basi mimi nafikiria kuku. Kuku ndio itakuwa easy nini fresh wapige mchikicho.
Ah, basi.
Unajua amekuja paka na matomato ujue matomato kila kiviungo vyote.
Hiyo tunaweza wahi. Ah. Naona mapochopocho.
Matomato nini vitunguu kila kitu. Acha tu organize fast fast, si ndio?
Ah, basi. Tunaweza wahi tu sahi sahi.
At least wa nini wafeel wamefika home.
Safi.
Ehe.
Wa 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 wa.
Mmeona, niambieni sasa.
Okay, mimi personally, wewe unajua tumekuja hapa, this is my third time. So me I'm sold.
Yeah.
But sasa babe wewe sema.
So, Richie, mi nilikuwa na feel tununue a second car. Because no Volvo venye inakaa hivyo safi inakaa fiti na feel like haifai kuenda ma errands, tuenda market nayo nini, it's like tuna need a second car yenye tunaweza
Sasa nafaa nifungie hapa.
Eish.
enda nayo errands kadogo like a Mazda hivi.
Okay.
Na kazi. Alafu iko yangu pia.
Ama kwa pale.
Wewe unataka gari.
Okay, me I got your point.
So
Yeah, you have a really valid
So mi kenye naeza washow, gari ni poa. Tuna need gari kutoka point A, point B, na pia shughuli mob errands as you say sometimes mko show mmeenda mbali na maybe shughuli tu mob.
Volvo ibaki hivyo. Yeah.
Maybe mko na madansa mnataka wabebe.
Exactly.
Itasaidia pia kwa your brand.
Band.
But at least sometimes it's good to balance because already at least mko na gari yenye mnaweza move around before mnunue gari ingine, mrudi Canon Motors, mnunue ati Canon, mnunue gari ingine.
Nini yeah. Okay.
Shamba, shida ya shamba ni moja, shamba huwa appreciate sana. So
Oh, ni
So the
saizi shamba
kweli.
more tunakaa the more
Oh, inaenda ikipanda.
the more mnakaa, by the time hizi shamba zikianza kuuzwa huku, kuna zilikuwa za 199, zikakuja 299, zikakuja 499, saizi ni 650. So ukibuy gari uende juu pia siku hizi gari kunalipa polepole huko Canon Motors, ndio?
yeah, sana.
So ukibuy gari by the time unalipa polepole, hii shamba itakuwa 1 point. So it's good to take advantage.
We. Okay, that's also something.
And then your place nilikuwa nimemwambia bakishe kama tatu nne,
Hey!
What's happening? Huh?
juu nilikuwa nimeshinda nikiambia Meshi story, and then pia mi nilikuwa nataka kuongezea nishikanishe zikuwe mob. So msipobuy, yes, shamba ni utajiri.
Utaka kuongeza? Ai.
Imagine huyu babe na ongeze na sisi tuko hapa.
So
Huwezi enda wrong na shamba.
Alafu so mi najua shida ya Nina. Nina anachukianga tule tushamba tudogo, twa mbali tule tu cheap.
Oh. But umeona hapa iko aje? 1 hour drive from CBD.
huku ni kutamu, ni kutamu sana.
Wana na bei yake ni si expe but pia si shamba ati sasa utabuy wachana nayo 10 years.
Na bei yake. And then ukisikia shamba yenye iko na 650, jua ni shamba poa. Shamba inaanzianga punch kuendelea, kumaanisha growth ni rahisi. By the time unaona saizi, by the time hii barabara, unaona hii barabara tumekuwa tukiambiwa, hii barabara tukiuza huku shamba 199 ilikuwa ka story.
Yeah.
Mimi nilikuwa nadhania ni story ya jaba. Saizi naiona. Na unaona si complete, imetoka Mombasa Road inaenda ishikane na Kangundo Road, alafu inaenda hadi Garissa Road.
Yeah. Na tuwezi split hiyo do basi.
Alafu the fact that babe tumekaa huku na Volvo na
Volvo
Imeweza kuingia huku, yeah.
haijagwarwa haijafanya nini, inamaanisha that tells you something.
yeah.
It tells us something. We, barabara inataka kutengenezwa huku.
Sasa hiyo barabara already si umeiona.
Yes.
Hiyo bypass. So unakumbuka ile branch tumeingia nayo? So hiyo branch inakuja, tumeacha Fadhili. Fadhili ni international school. So bebe mpendwa ako sorted.
Ai, okay.
Kutoka hapo Fadhili ukienda hivi mbele kiasi, kuna barabara hiyo tumekuja nayo tukapata Primary school iko hapa ya gava.
Yeah.
Hiyo barabara inafika hapo na shamba yenyu ndio hii hapa.
What?
Alafu hii place watu wameanza kuidiscover.
Yeah, sasa watu wakidiscover ni shida.
Unaona bedhe mambuzi zinakimbia kimbia huku like watu wame
Hata pale ni vile hatuwezi sema kuna mtu mzito pale.
Unajua watu wakidiscover mzito anaishi hapa.
guy.
Wakidiscover ni shida. Unajua ni kwa nini? Kwa expensive.
Inapanda.
Oh my God.
Na najua shamba ikianzanga kufika mita.
Ni hivyo.
So unasema tukisleki tu hivi kidogo tu tunyamazie, itaenda ishoot tena.
Hiyo ndio inakuanga ubaya wa mashamba.
Mimi ile time, hiyo time nilinyamazia, nilikuwa fala. Hiyo time nikishoot huku nikifanya production, tukiuza na mama Wambo, tulikuwa tunauza 199, zingine yes, zingine zilikuwa 299 nikalenga.
Yeah. E place. Hehe.
Unajua shida ya watu wanasemanga sitaki kuishi huko.
Yeah.
Buy. You know sometimes ubuy shamba uishi, unaweza buy for speculation, utauza later, unaweza buy for anything.
Kama sisi mimi naweza taka tuweke
Tuweke kitu.
Mi naweza ishi hapa.
structure kinakaa hivi, then iko na simba hapo, alafu huku iko na tumaua hivi, ukiingia hapo kuna kiti changu cha enzi.
So mna buy. Mi naweza buy.
But baby your do tuwezi split basi. Basi ingine iende kwa gari, ingine iende kwa
Split
Aya, Nina alikuwa na concern, hataki hiyo ndo tuli make huko UK,
shamba.
Yeah.
hataki kuspend yote. So is it kuna deal or something ama wewe nini?
Tuwezi pata deal basi, hamwezi tutetea basi.
Okay, so
Tutetee manze.
hata siku jina yenyu pia itawatetea.
Umetoka mbali.
Already mko na brand.
Aha, okay.
Unajua uko na brand na hii video
Now
Ehe, tell us more.
tunaweza
we are talking. Now we are talking.
Sasa wacha nikaribia hata kidogo.
Now we are talking.
Wacha nikaribia.
No, you guys are brand. Unajua watu wanajua.
Ehe.
Yes, sir.
Ehe.
Hii video tukiweza itengeneza fiti. I know tulikuwa tuna record at for future, tunaonyesha watoto
Yes, man of God.
Yeah.
Yes, man of God.
wenyu tulikuja kuona shamba. Things ikachange ikakuwa whole production.
Yes.
So juu mko na brand, tunaweza negotiate now, wafanyie deal poa and then this video post.
Yes, sir. Ehe.
So mkipost hii video,
Mm.
Tutaweka namba.
cause najua mko na watu.
Tutaweka namba yao.
Of course mna plug wase wenyu,
Ehe.
Yeah.
Eh.
mnawasaidia wa get place fit.
Eh.
Cause I know these people wanawatrust nyinyi.
Mm.
Hata mi prefer ukitaka kubuy, ukipiga kwa ofisi, piga pia Wapendwa, kwa wata get reach out to Wapendwa, mtake kujua more about.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu hata si tukisell hivyo ndio happen.
Yeah.
Sana tukolo nataka kujua more about this.
Yeah.
Mm.
Now that people are diaspora wanawatrust.
Mhm.
Mimi nimeshaongea na wase.
Hey!
Ai, uongo.
Nilikuwa nawaambia nawaletea maceleb, si just a customer.
Toko.
Ehe. Hey.
So mpatiwe discount fiti.
Ehe.
Badala ya kulipa hiyo 650.
50.
Mhm.
Mlipe tu vizuri yenye sitaongea kwa kamera.
Sawa, na ikuwe ni chini, ipungue.
Deal poa.
Ni chini ndo pia hata mtumwake.
Ipungue kabisa.
Tumebariki watu,
Yes.
Ukiweza hata bakisha deni ya 17,000.
tumewaimbia nini?
Ipungue.
Ipweni ipungue kabisa.
So, hiyo ni number one. The reason why sitaki ipungue sana, nataka kuongezea deal ingine fiti.
Okay, ehe. Mm. Hey.
Hey.
Ehe.
Sitaki ipungue sana juu hapa ni prime sana.
But then ni prime, honestly ni prime,
Hapa ni prime.
Pia
ni
Kuna mbigi
tusiumize.
prime.
fulani anastay pale.
Ingekuwa ni yangu ingekuwa rahisi kuwaambia, but
Mm.
Yeah.
naona si yangu pia, mimi niko job.
Yeah.
So hapa kutoka kwa hii shamba yetu like one kilometer, 1 kilometer plus kuna block ingine tunafungua hapo.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Na mimi ndo nafanya hiyo job ya production and under gate pass.
Bado under gate pass. Okay.
Okay.
Si unajua huku ni kuuza tu watu, si hapa tumeuza juzi, sijui kama mliona tukiuza juzi hizi
Mm.
But budangu alikuwa
zikaisha.
Eh.
ananiambia kuna watu hapa wanauza more
Wanauza watu wanauza mita nini 800, yes.
expensive.
Mm.
Niliambia dae,
It's true.
Oh.
mimi niko serious my love.
Eh, naona umekuwa bazuu.
Hatutashinda. Unajua internet inaweza zimwa. In the words of director Richie.
Ukweli tutaenda wapi? Internet itazima.
Guys, keep this video. Internet kutakuja na pandemic ya internet.
Izimwe.
Izimwe. So
Ah, kuna conspiracy theories.
Utakimbilia wapi?
ni poa wase wakuwe good kwa ground.
Uko umejisort.
So hapa nataka nitaambia wase wapige deal poa.
So tuelewane hapa tutapewa discount.
Discount poa.
Noma sana. Wewe unajua vile si ucharge.
Yes.
Ehe.
So hapa discount poa ndio tuweze kupost kwa YouTube.
Poa sana. Ndio muweze kupost na muweke namba.
Mhm.
Haya.
Mhm.
Kule.
So pale kuna another block tunafungua pale.
Mhm.
Na pale advantage ya pale unaweza tu, nilikupitisha hapo last time sijui, na bado Volvo inapita.
Mi nimetembea. Mi tulikamuko kote, I'm sorry.
Mm.
Ukipitia hapo unatokea Devki.
No, it's okay.
But haikuharibika.
Ehe.
Unatokea Devki.
Mm.
Unajua kuna entrance ya Devki, kuna entrance ya Daystar na kuna entrance ya hii Lukenya Junction.
Mm. Mhm.
Hapo kuna nini utatupea?
Nimetembea huku najua.
Hebu tuambie manzi.
So pale kuna anataka kuwapea deal.
Ehe.
Number one deal, nampe watu Wapendwa Muziki family deal.
Ehe.
Badala ya kuuza 650. Juu pale ni kubwa. Tuko na like 10 acres.
Mm.
Tuwauzie 599 kwa watu wa
Mhm.
Aha.
Wapendwa.
Ehe.
Aha.
Alafu watu wa Wapendwa Muziki wakikuja kununua nawapatia ploti moja hapo.
Hey!
Ai.
La disco tayara bandi les
So the
Utatupea moja.
katayaraba.
reason nawapea, kuna do yangu nalipwa hapo.
Kai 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 kai.
Oh.
So unajua pia mtakuwa mmenisaidia story ya marketing nini, mtakuwa mme bring value.
Okay.
In fact si kaa free, ni kama exchange of
Okay.
Ay, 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 ay,
service.
Ai.
ay, ay, ay,
Sasa
Niwapatie ploti moja.
ay, ay.
tufanye sasa kwani we are ready sisi, we are ready.
Sawa, sawa. So, let me understand the whole thing. Hapa unatukatia discount kubwa sana.
Discount si 50 by 100, si mmeona?
Tubaki na kaa 1200 ya kulipa.
Yeah, tumeona.
Then juu ya venye unajua vile si ucharge. Then pale, so watu wananunua pale. Hapa zimeisha.
Watu wanunue pale.
Hapa zikwani zimeisha.
Hapa zimebakia kama tatu. Na hizo tatu sikuwa nataka tuzitangaze. Nilikuwa nafikiria kuzishikanisha shikanisha.
Oh, unataka kuzibuy.
Nataka kuwa na kaa saba hivi nane.
Okay, hizi tuseme haziko.
Tuseme zimeisha.
But msee akipiga atake hapa,
Tutajua.
Tutajua.
But sana sana unataka watu wanunue pale.
Okay. Ile side.
tunauza pale 599 cash
Okay.
Sawa.
Okay.
if uko na cash, but 649 ka lipa polepole.
Sawa. Okay.
Ongeeni na Wapendwa.
So wakibuy mnatupea shamba.
Tunawapea shamba.
Tukuwe na eka ngapi? Tukuwe na ati eka. Tukuwe na shamba mbili prime.
Shamba mbili prime.
Shamba mbili prime. Oh my God.
Maybe we can, oh, so are you sold?
Me, I think I'm sold.
So wacha tuwaambie size kwanza ya shamba. Shamba ni 50 by 100.
50 by 100
50 by 100.
50 by 100.
ya hapa.
Title iko. Hata pale ni 50 by 100.
Ya pale.
Okay. Na title iko.
Title iko.
Okay.
1 hour drive from CBD.
Uliniambia uzuri wa Gate Pass ni wana sort title kila kitu, so ikikuja ni hizo ma exchange.
Okay.
Title iko.
Okay.
Ukilipa cash wanaanza kuprocess title. Ukilipa polepole umalize wana
Ndo
Ndo wanaanza
process.
wanaanza.
kuprocess.
Title za pale si tuko nazo already mbili.
Uliniambia unataka kushikanisha huku ma wewe na wewe ni mkora.
Hey, na ni bazuu
Ati?
Mchia anataka kuchukua zile mbili ashikanishe hapa ikuwe one big nini.
kweli. Manze.
Zikuwe nne.
Hiki hapa ni kutamu wewe.
Hapa kuna view poa.
Honestly nimeona inakaa fiti.
Alafu ule ananibamba sana na hizo ma structure tumeona tukikam.
Yeah. Eh. Yeah.
Alafu hapa unajua kujenga structure ni cheap. So someone was telling me hapa kuwekelea structure ni cheap sana.
Very cheap.
Mawe, mchanga, nini zote zinatoka karibu.
Kila kitu ziko around.
Juu nasikianga kujenga transport ndio huwa inaongeza bei.
Inakuwa very expensive.
Yeah, true.
So tunaweza amua hata tujengi nyumba ya investment, nyumba yetu tu ya kujibamba kuonesha who God is.
Yeah. Yeah.
God is good.
Ka 2 bedroom ama ka 3 bedroom
Yeah.
Moja clean.
kapoa.
So acha nikwambie, watu wa pale unajua wako na advantage kwa nini?
Tunakam, tuna relax hapa, tafuta baby number 2.
Watu wa pale wako na advantage. Nilikupeleka hapo last time. Uliona estate ziko hiyo area? Unajua estate plot inauzwa how much ndani ya estate? 1 point something.
Hey,
Na ni juu ni sahi, unajua elections zikikaribia watu wanaogopanga kuspend.
vitu za uchange. Yeah, true.
So sahi watu watabuy sahi mbio mbio.
Yeah,
Ndo wako right.
Then time ya elections watu wataogopa sana.
watakuwa sawa. Yeah.
Yeah.
After. Ay, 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 ay.
Kasi hii ndio time.
Yeah.
Okay.
So hiyo pesa ya UK please.
Hey, hey.
Kuku ililetwa nini? Tukule kuku
Ngoja mimi nataka tuelewane.
Kai.
So this is what I'll say ya kumalizia.
Yeah.
Okay, si kumalizia juu lazima tuchinje kuku hapa afu tusengenyane.
Iko.
Mimi naweza sema hivi baby. God has been amazing. God has been faithful to us.
Yes.
So pesa tutaendelea kutengeneza.
Yeah.
But hii tutakula.
Mtakula.
Juu Nina anataka hii wig nilimbuyia, anataka ingine.
Anataka ingine.
So nini tutaona wig ni hizo ma 40, ukibuy 40 tuliagree.
Mesha anataka nguo ingine.
Ukibuy kitu na mimi na buy.
Do itaisha.
Juu mimi nataka saa ya smartwatch.
Eh, true. Ni important na chain.
Sasa shinda na hizi nataka smartwatch. Sasa ningekuwa naangalia tu mtoi wangu anaendeleaje.
Na silver zingine.
Ai, babe ukibuy pia mi nataka hiyo.
Yeah. Unaona sasa hiyo pesa itaisha hivyo.
Itaisha tu.
Ai, okay.
So tushike hii.
True. Yes.
Tushikilie.
Kai.
God akitu bless guys please mkibuy zile shamba tupewe huko tuanze kusimamisha structure.
Sawa, let's do it. Mi nataka kitu inaenda yani mbio, tunafanya kitu.
Oh God please help us.
Let's do this. By the way, I'm ready.
Mimi hata naweza waambia hivi, cause mi na trust brand yenyu, nimework na nyinyi for so long, najua Wapendwa watabuy.
I'm sold.
Wapendwa family watabuy.
Watabuy.
Yeah.
Hata mkitaka kuanza hata hapa structure hata kesho.
Tuanzange.
Anzeni. Juu najua mko na do.
Aibu tu wewe tuambie atatupea discount ya ngapi tukichinjanga kuku. Mimi nataka
Si ndio utushow hiyo
Tuchinje kuku tuambie tunabuy discount.
nibaki na deni ya kaa 17 bob. Tumashili.
Mbona unaacha hiyo deni kaa hiyo lakini mnasumbuania 17.
Si ndio hiyo ndio ikuwe tumebakisha Ametulipia hiyo yote, imebakisha tu 12 shillings.
Anakukomesh.
12 shillings.
Ndio ubuy silver zingine.
Manze hizi basi mimi nilibuy UK.
Ni tulibuy UK basi.
Ili ni cost. Unaona sasa hiyo ndio tungeharibu do, tungeharibu do inaenda tu hivyo.
Do inaishanga hivyo.
By the way, kuza UK,
Ukiwa na 200K kwa M-Pesa,
Hauna.
Yeah.
Inaisha tu.
Hauna.
So ni better uende uiweke mahali.
Kele mahali.
Alafu pesa uko nayo saa hii, after 6 months hiyo pesa haina value.
Kweli.
Inashukisha kabisa. But shamba
Kama saa hizi matisho tukiwa Kawangware, hizi matisho tulikuwa tunazibaingi 3 10.
sahi.
Ai.
Chwani pale soko, unakumbuka wewe unakumbuka.
Ai, nakumbuka.
Hata nishai kutana na Moji Short Baba hapo kitambo hizo.
Ungeenda na so. Ah, uko na nguo za one month.
Uko na moja na kana zitwanga hapo.
Akishwali. Emoji by this alizaliwa huko.
Ah, ni hiyo kitambo tangu sasa ameomoka, sasa hawezi.
Sasa
Hiyo kitambo, wakiwa na unajua mmoja alikuwa ashaika shule yetu, alikuwa na rap.
nilizaliwa Ongwaro.
Na yeye alikuwa anaimba, alikuwa na rap.
Alikuwa rapa.
Cheki, unajua ni aje?
Ni mso, ni mso.
Unajua ni aje?
Ai, kwani Moji ako how old?
Nimeenda nikateremka, nikapata nini watu wanafanya tu madem. Kai, ni short.
Si hata ile ngoma yao ni mso, ni mso.
That guy is short and sharp. Anyway, let's go back to the point.
Yes, sir.
So, so mbili ya saizi si so mbili ya next month.
Exactly.
Shamba ya saizi, so mbili ya saizi ni 120 ya next month.
That's what I
Shamba ya so mbili ya saizi ni 400 ya next month.
Kai, mambo inaenda ikichange. Kai. Oh my goodness.
Hii t-shirt saa hii, hebu mwambie tulibuy how much UK?
You can in it.
3400.
Huh?
Hii 3000 huko ni in pounds. Hii ilikuwa kama ka 20 pounds.
Yeah. Imagine.
Mko na do siku hizi.
Na huku same same, huku bado ni hivyo inakuanga ni ma 1900.
Expensive sana. But siku hizi mko na do.
T-shirt inakuanga hivyo. Twende.
Twendeni tuchinje hiyo
Ndio kuku.
Tupike hiyo kuku.
jogoo basi. Ai.
You can in it.
Yeah. Kufanana, kufanana na wewe, kufanana. Hakuna wa kufanana, kufanana.
Ndugu zangu, mida imefika ya kutenganisha kichwa na mwili. Sasa ni mambo sasa ya kumtoa roho. Mungu akujalie safari njema unakoelekea.
Kai.
Ina gift hata ashtuki.
Okay, this is not fair, Aki.
Kai, maybe hata alikuwa na shamba hapa. Anyway, it's time to eat you baba. Haya, so hapa nilikuwa nimebeba jiko guys. Tachukua.
Ai, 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 mambo inataka kuchemka.
Mambo yanataka kuchemka.
Bebe jiko.
Shika jiko.
Makaa pia babe, si ndio?
Kuna jiko, makaa pia iko hapa. Napika na makaa makuni.
Atumie makaa.
Ndio hii.
Weka kitu tamu.
Kuni si better mama?
Sasa kuni tutapika nayo ugali.
Ah, kwa sawa.
Oh, yeah, by the way.
Ndio ugali kuwe tamu.
Sawa.
Ki.
Watu washaanza kufurahi huko.
Itatosha baby.
Kwa sawa.
Ai, it's a party over here.
Ai babe wewe nakuhitaji bwana.
Ah, let's go baby. Tuna tupike hiyo kuku. Kichwa nayo? Ah.
Ka history enjoy yake.
Itabamba manze. Nani akulangi red meat?
So tuna need ugali.
Nani akulangi white meat?
Sasa mwenye anashoot.
Pia Richi ulisema
Ami ukula. Kifua, kifua, kifua.
Kifua
ai, ai, ni moto.
By then nani anapika ugali?
I mean,
Alafu hii kuku tunaipikaje choma?
choma.
Oh, itakuwa
choma choma.
Poa itakuwa poa mamba.
Basi unaona kuna mtu ako na nini masukuma huko. Tuwezi nunua.
Ndimu tunaweza pata ndimu na pilipili na limao.
Ai babe, unapenda good life.
Kwenye limao yake. Mchiki. Nataka yako ka mkorogo yako alafu ai.
Itabamba.
Tabamba manze. So una imagine life ya huku, night life. Ni night life ama ni itakuwa njema.
Nightlife na kwa njema.
Njema mno.
Manze, what?
Hapa.
This is the life manze.
Manze. Umetoa stress ya huko Nairobi, huko Kiambu Road kwenyu.
Anze.
Kwanza nilinotice baby mpendwa anapenda hii peace. Akiwa kwa kina Felix alikuwa analala.
Sana.
Oh, juu kuna hii vibe.
Kuna hii okay, si hii vibe, but kumenyamaza.
Si ndio kutulia. Unajua kwa wadosi hakunaga nini?
Hakuna makelele kama hapo kwetu. Ai, nimekaa kabla nisikie kelele.
Unajua mso nini ana shoot.
Eh?
Anamsonga na nini na parra parra parra.
Ba, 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 ba. Beba, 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 beba.
Tao tao mbao. Miguu.
Vurugu, vurugu 3.
Hii ni exercise tosha.
Naenda vurugu 3 by the way. Check ni mtan support.
Vurugu 3.
Utafight na nani sasa?
Mandonga mtu kazi.
Majembe.
Mi nitafight na nini tu?
Aya.
Nyi nafahamu exercise kwanza.
Yeah, tuendelee manze.
Mluzizi mautambi zenu jamani.
Yeah, tuendelee.
Naingia vurugu 3 guys.
Tuendelee.
Wanafaa walete pia madem manze, si ndio?
Ya mademi tabo.
Hebu guess na fight na nani?
Ai, kwani hatuna nguvu, si tuko na nguvu.
Hebu guess na fight na nani?
Na nani?
Niseme? Eh? Uko sure niseme kwa hii channel? Itakuwa too soon.
Exclusive.
Unafight na nani?
Eh?
Unafight na nani?
Ai.
Cheki, ndaweza inakuanga fly like a butterfly, sting like a bee.
Wekele 5.
Like a bee.
Hey.
Wewe.
Wewe, rr, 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 rusha moja.
Mana bad man.
Cha cha. Hey.
Zangu si za majembe zile za hivi. Za majembe zilikuwa. Cheki.
Aya, tuongee na Obinna.
Eh.
Niongee na Obinna.
Tuongee naye. Hey, hey, kumeanza kuwapa na kama moto, hebu mimi niepe.
Babe, songa songa manzi.
Hey, ni kubaya. Cha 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 cha.
Ushachoka.
Nishaepa.
Hey.
Sina gesi.
Usicheze, usicheze manzi.
Haisi ni kama iko sawa sasa.
Iko sawa sasa ianze kupikwa. Lisemwalo lipo.
Wewe unapatia kina Ras.
So ni kata hii ni akina Rasi wamesema pendi kama imeiva sana.
Hii imeiva.
Ikiiva sana usiku itawapata hapa. Haya. Father, we thank you for this food. Bless it as we take it in Jesus' name. Amen. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
Hey, isianguke.
Hey, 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 hey.
Ishara. Hey.
Ni moto.
Tuongeze moja.
Sasa hii ni yetu hii.
Hii yenye imeiva poa.
Alikuwa amemaster kitambo.
Yenye mlizaliwa Runda, wewe ulizaliwa kwa do.
Ah ah.
Ama watu wa do ndo wanapendanga mbichi sasa.
Watu wa dondo na Ras hivi. Iko sawa hiyo?
Wanataki well done.
Iko sawa. Hata ikiiva sana ita.
Itaharibu utamu.
Moto ni mingi.
Eh? Alikuwa sema?
Hii tumeconcentrate vitu ya hii kuku.
Inabamba.
Hatutoki hapa.
Hii mwenye atakula hii atasikia poa.
Hii si ni yangu hii.
Yesu ni ya nini?
Ni yako peke yako.
Mimi mkinipea hii nimemaliza.
Ya kutengeza maziwa eh.
Tumalizie hapo video.
Hiyo ni ama.
Hiyo ni ya maziwa.
Hii shingo ni ya gift.
Tumalizie hadi video hapo.
Kila kitu itakuwa iko sawa.
Unajua sasa hii yako juu umesema ni yako sawa, hata kuambia kama imeiva ama haijaiva.
Iko almost kabisa.
Msinifanyie hivyo haki.
Iko almost. Alright guys.
Hii nimesikia inaleta maziwa hii.
Ile mgongo ni ya Ras.
Na mabawa.
Ah, baba wao ashapiga.
Basi
Mabawa.
lakini si mabawa zinafaa kuwa mbili.
Hiyo ingine Gift alikula.
Chobo na ua.
Ai.
Gift mtu yangu mnyama.
Mbona unamtaja tu?
Mabawa.
Imeiva.
Krakinompei.
Ile tutaivunja.
Lakini no pay.
Krakinompei. Krakinompei.
Ati mabawa. Hiyo bawa ingine ni na hizi ni miguu.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Hizo ni virenje zangu.
Miguu za kamera. Oh, zako.
Oh, hizo ni vile
Virenje.
videnje. He, okay.
Aya.
All right.
Hii hata ikatwi baby.
Iko sasa, iko ready.
Ile tu iko tu hivyo tu.
Unaona hii ni kubwa.
Hiyo si unaona vile tumeipiga hii.
Sawa, video imeisha. Tuko sawa, tuko sawa.
Ikoje hiyo?
Kazuri sana.
Kula kula.
Jisikizie mwenyewe.
Hapa
Iko ya nini?
kuna ras, kuna nani, ja.
Hii.